Wanada Nuhu rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaqu wa anta ahkamul hakimin. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min alkhasirin. Qila ya Nuhu ihbit bisalamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'aka wa umamun sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna 'adhabun alim. Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal 'aqibata lilmuttaqin. Wa ila 'adin akhahum huda qala ya qaumi i'budu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu in antum illa muftarun. Ya qaumi la as'alukum alayhi ajra in ajriya illa ala alladhi fatarani afala ta'qilun. Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Qalu ya Hudu ma ji'tana bibayyinatin wa ma nahnu bitariki alihatina an qawlika wa ma nahnu laka bimuminin. In naqulu illa i'taraka ba'du alihatina bisu' wa qala inni ushhidu Allaha washhadu anni bari'un mimma tushrikun min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Sijui kama tutaweza kufika kote huko, lakini tusome. Fa in tawallaw faqad ablaghtukum ma ursiltu bihi ilaykum wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum wala tadurruhu shay'a wala tadurrunahu shay'a inna rabbi ala kulli shay'in hafidh. Haya, tumalizane kwanza na Nuhu alayhi salam, alafu tuone kama tutaanza na Hud au tutakuwa na nafasi ya maswali na majibu. Wanada Nuhun rabbahu, na akamuomba Nuhu Mola wake, akamwita, lakini mradi manake akamuomba ile ya Rabbi ya Rabbi, Lakini kwa sauti, si kimya kimya, kwa sababu nida ni kitu kinachotoka kwa sauti, wito, kama vile kuna sala na mambo mengine. So, wanada Nuhu rabbahu, akamnadia Nuhu Mola wake, yani akamuomba kwa sauti akasikika hasa. Faqala, akasema, Rabbi, Mola wangu, inna ibni min ahli, hakika mwanangu ni katika jamaa zangu. Yule aliyezama kule kwenye, tumezungumza habari zake kwenye mlima katika wiki iliyopita, kama mtakumbuka au mshasahau watu wazima, naona mnatumbua macho tu kabla ya sisi tulisoma wiki iliyopita, wahala bainahuma almawju fakana minal mughraqin, likapita baina ya Nuhu na yule mwanawe wingu, au baina yake na baina ile jabali wimbi, akazama yule mwanawe. Tulisoma wiki iliyopita, lakini naona watu kama vile hawakumbuki tena. Pana kazi kusomesha watu wazima. Akifika nyumbani akiambiwa tu bwana hakuna mikate, darasa yote kishasahau. Na kama yeye ndo pesa hana ndo kabisa shasahau darasa, kishasahau kila kitu. Haya bwana. Wanada Nuhu rabbahu, na akamwita Nuhu Mola wake akamuomba kwa sauti. Faqala, akasema, rabbi, Mola wangu, inna ibni, hakika yule mwanangu aliyezama, Min ahli, ni katika jamaa zangu, katika familia yangu. Wa inna wa'daka alhaqu, na kwa hakika ahadi yako ni ya kweli, ulisema utaniokoa mimi na watu wangu. Sasa mbona tena yule kazama, kama vile anahoji. Na wengine wanasema Nuhu hapa alikuwa anampenda sana yule mwanawe, kwa hivyo imemjia huzuni kwamba ahadi yako utaniokoa mimi na familia yangu yote, mbona tena huyu mwanangu kazama? Wa anta ahkamul hakimin, na wewe ndo hakimu wa mahakimu wote, unahukumu haki, hukumu batili. Imekuwaje tena huyu mwanangu akazama? Hayo ndo maneno ya Nuhu baada ya mwanawe kuzama na watu kuokoka, kila kitu mambo yashapona, ndio analisema hivi baada ya zile heka heka na harakati zote kumalizika. Qala, akasema Mwenyezi Mungu, ya Nuhu, ewe Nuhu, innahu laysa min ahlika, hakika huyo si katika watu wako. Qala, akasema Mwenyezi Mungu, ya Nuhu, ewe Nuhu, innahu laysa min ahlika, huyo si katika watu wako. Pana maneno hapa mengi, baadhi ya wafasiri wanatia chumvi, wanasema alikuwa mtoto bao la offside, goli la nje huyo, kwamba Nuhu alikuwa na wake wawili, sasa huyu ni mke mwingine akafanya mambo yake, chuma kikanasa. Kwa hivyo ndio maana akaambia huyo si katika watu wako. Lakini hiyo wanazuoni makini wengi wanaipinga sana, na kuna watu wanataka hata tusiyaseme haya, tusiseme kabisa habari hiyo, kwa sababu imepingwa, basi tusiitaje kabisa. Wanasema ya nini kutaja mambo haya? Lakini sisi wengine katika kufundisha tunaona ni muhimu kutaja, utaje na uikatae, kwa sababu usipomtajia mtu anaweza kwenda kaikuta mahala au ikasemwa mahala, yeye akasema ile jambo alipo, akaenda kaonyeshwa mpaka kwenye kitabu, mbona imeandikwa hapa? Utakuwa hujamsaidia. Lakini akikuta imetoa sema hii, imemsikia shekhe kasema hiyo si sahihi, ipo lakini si sahihi, unampa nguvu zaidi kuliko kuacha kumwambia. Ile elimu ya uoga. Yako mambo unaweza kusema hili saa hapa si mahala pake kulisema, lakini pako mahala pa kulisema. Lakini kama hapa ndio tunafanya kazi ya tafsiri, kwa nini tusiseme? Innahu laysa min ahlika, huyo si katika watu wako. Kwa tafsiri yetu sisi si katika watu waliokuamini, kwa hivyo si watu wako. Watu wako ni wale waliokuamini. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Lahab sio ami yake, lakini si mtu wake kwa sababu hakumwamini. Mpaka Qur'ani ikasema tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Haikuzingatia ujamaa wa damu, imezingatia imani. Na vile vile watia chumvi wengine wanasema yule Abu Lahab alikuwa bao la offside. Unaona? Yaani wao kitu kidogo tu kikishakuwa katoka nje ya mstari basi atakuwa sie. Mbona Qur'ani inaonyesha kuwa kuna watu walitokana na familia za kikafiri wakaamini, sio mraata Firauni. Wanaweza kuwa wapo ndani ya familia za kafiri wakaamini, naweza kuwa katika familia za Kiislamu wakakufuru. Sasa ikiwa kila anayeamini basi na yule aliyeamini kutoka familia kafiri atakuwa bao la offside, na huyo aliyokufuru katika familia ya Kiislamu atakuwa bao la offside. Itakuwa mnakimbilia tu kusema kwamba ni wanaharamu, wanaharamu. Tuzungumzie uhalisia kwamba hakuamini. Na hii inaonyesha wazi kwamba tusiangalie damu katika suala la imani peke yake, tuangalie na imani ya mtu hasa ndio msingi kuliko hata hiyo damu. Innahu laysa min ahlika, huyo si katika watu wako. Tena mbele Mwenyezi Mungu anahitaji waziwazi, innahu amalun ghairu salih, hakika huyo ni kitendo kisichokuwa chema, yani hatendi vitendo vizuri, ni mtu muovu. Sasa wale watu ya chumvi wanasema kitendo si chema, manake bao la offside, kimefanyika kitendo kibaya huko, mkeo katandikwa. Na tena sasa kumtia mtume sasa kwenye nini? Kwenye kudhalilishwa, kwa majamaa wanampigia marungu. Hatukubaliana tafsiri hizo, Hatukubaliani na tafsiri hizo, nasema wazi wazi, na wewe mtu wa kamera useme, maana wasije wakakata kipande wakasema anasema hivi. Maana kuna watu maadui zetu, wao kazi yao kutaka kupotosha kila cha ukweli tunachokisema sisi. Wamekaa hivyo tu na wanajiita ni Waislamu, watu wa dini, wana malengo ya kijinga tu. Sisi tunaelimisha umma, wao wanatafuta namna ya kupotosha umma. Ni wote kuogopa tu kwamba asije akagombea, labda asije akafanya hivi, atapata umaarufu. Una uchaguzi ndio unakuja huo. Hata kama nitagombea si haki yangu bana, nimeitumia. Kama sikutaka basi hilo linahusiana ni vipi na darasa za mtu? Twendeni bwana. Innahu amalun ghairu salih, hakika yeye si vitendo vyema, vitendo vyake si vyema, ana vitendo vibaya. Na hii inaonyesha wazi kwamba imani na vitendo ni mambo yanashikana. Ukishakuwa na vitendo vibaya, imani yako itakuwa ni dhaifu, na ukishakuwa na imani dhaifu au imani mbaya, na vitendo vyako vitakuwa nini? Vibaya. Hata Biblia imesema kwa matunda yao mtawatambua. Methali hiyo, kwa matunda yao mtawatambua. Kwa sababu mti ukiwa mzuri na matunda yake yatakuwa nini? Mazuri. Na mti ukiwa mbaya na matunda yake yatakuwa nini? Mabaya. Na imani vile vile ukishakuwa nayo njema na vitendo vitakuwa vyema. Innahu amalun ghairu salih, hakika ya vitendo visipokuwa vyema. Fala tasalni, basi usiniombe mimi ma laysa laka bi ilm, jambo ambalo huna ujuzi nalo. Au fala tasalni, basi usiniulize katika jambo ambalo huna elimu nalo, niachie mwenyewe hili nilishakwambia. Wala tukhatibni fil ladhina dhalamu, wala usinisemeshe lolote mimi kuhusu watu waliodhulumu, achana nao hao, hata kama ni damu yako, tafuna jongoo kwa meno. Tumefahamiana. Fala tasalni, usiniombe ma laysa laka bi ilmun, jambo ambalo una ujuzi nalo, usiniulize katika jambo ambalo hujui. Inni a'idhuka, hakika mimi ninakuonya wewe Nuhu, antakuna minal jahilin, kuwa katika watu wajinga. Usiwe mtu mjinga bwana, unaitetea familia yako mpaka kwenye makosa, usifanye. Wewe kamata la ukweli, kamata la usahihi, basi nyoosha maneno. Hapa inaonekana Mwenyezi Mungu amekuwa mkali kweli kwa Nuhu. Lugha aliyoitumia imekuwa ni ya ukali, anamkemea. Na hii kutufundisha sisi vile vile kwamba tusiumbe, tusitetereke, tusivutwe na familia katika jambo ambalo linahitaji kutumia haki na ukweli. Tuseme ukweli, tuseme la haki kama familia imekosea. Sasa kama anamwombea mwanawe ambaye anazama na wale wengine wote waliozama wafanye nini? Iwe Mungu amsikilize kwa kumwombea mwanawe tu, hawa wengine wote waliozama si kama yule mwanawe tu, wao kuamini na wana vitendo vibaya. Kwa nini afanye upendeleo? Na sisi tunazo tabia hizo, anakwenda bwana, sikiliza, msaidie huyu mwanangu tu, au wengine mimi sina habari nao. Tunayo hiyo sana tena. Hao wengine wakikosa shauri zao, apate huyu wangu mie tu. Sasa tunakuwa tuko binafsi zaidi katika jambo ambalo litahusu upendeleo, ni tatizo. Kama ingekuwa anastahili yeye kapasi, wengine wamefeli, hayo masuala mengine, kwa sababu anastahili kwa vigezo. Wengine wanakwenda mbali zaidi mpaka anawatoa watoto wa wengine kwa kuingiza wake yeye. Hiyo ndio mbaya zaidi. Na sisi imetukuta hiyo. Mimi ziko nafasi nimekatwa, wamepelekwa wengine kabisa kwa chance ambazo zilikuwa zangu mimi. Nimekuja kuambiwa bwana, mbona wamekukata mara ngapi tu, wameleta mtu mwingine mpaka tumeshangaa sisi. Waleta watu tofauti tofauti. Nikiwaambia mambo mengine mtashangaa. Watu hata hawajui. Siku moja mtu mmoja alijitia jeuri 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 kuhusu mambo, nikamwambia sikiliza, wewe huyajui mambo. Mimi nafasi yangu ya kwenda kusoma Saudi Arabia imekuja hapa karibu mara tatu na sikupewa. Mara ya nne ikaletwa ubalozini Nairobi, kwenye ubalozi wa Saudi Arabia ulioko Nairobi. Mimi nikasafiri hapa mpaka Nairobi kwenda kuchukua nafasi yangu Nairobi, sio hapa, na nikaondokea kule. Na leo ndo naniona hao waliokuwa wamepelekwa dhidi yangu mimi na wengine wako wapi? Kama wanafanya kazi wako wapi? Watazameni hizo kazi wanazofanya.
Sitaki kutaja majina, itakuwa hatari hapa, inaweza kuondoka mikono iko huko kwenye vyuma. Twendeni, tunagusa haya kwa sababu ya kuonesha jinsi watu walipokuwa hawataki kutenda haki na kutekeleza majukumu yao. Sasa inni aidhuka an takuna min aljahilin, unaona mimi nakuonya wewe usiwe katika watu wajinga. Kwa hivyo wanaoyafanya haya kuwanyima watu nafasi au kuwapendelea watu ambao hawastahili ni wajinga, na taifa haliwezi kuendelea kwa upendeleo, kwa sababu mkifanya upendeleo wa aina hiyo, mwenye sifa mwenye haki atakuwa hapati nafasi, na sio na sifa sio na haki atapata nafasi. Unapata mijitu mibomu. Ilikuja delegation, ujumbe hapa kutoka Saudi Arabia na nchi nyingine za Kiarabu, walikuwa watu wa Saudi Arabia, wakanitafuta rasmi mimi, wakaniambia sisi tunachunguza watu tuliowapa nafasi ya kuja kusoma kwetu kwenye nchi yenu, yani Zanzibar, tumewapa watu wengi sana nafasi, lakini tukitafuta wanaofanya kazi ndani ya umma tunakuteni mko kidogo kwelikweli. Wengine hao wako wapi? Wanafanya nini? Wewe tunakuona kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao, kwenye nini, unafanya kazi kwelikweli, unafundisha vitabu mbalimbali, hao wenzako wako wapi wengine? Nikaambia jamani, mnatafuta kilichopotea mahala ambapo hakijaokotwa. Mimi najuaje? Mimi najua kazi zangu ninazozifanya. Kawatafuteni, mnaniuliza mimi, mimi nitajibu nini? Wewe ungejibu nini Mohamed? Kwamba uko kichochoro fulani, kichochoro fulani, kichochoro fulani. Mimi sina jibu bwana. Nendeni mkawatafute. Wanasema laitani kama ingekuwa wale tuliowapa nafasi ya kuwasomesha wale wote wanafanya kazi ndani ya umma kama wanaofanya kazi wewe, hii Zanzibar ingekuwa ina waka kwa elimu ya dini. Sizungumzi haya kwa kujisifu wala kujipigia debe. Nataka kukuambieni kwamba watu hawataki kufanya kazi, wanapenda upendeleo. Min aljahilina. Qala, akasema Nabii Nuhu baada ya kukemewa kwa maneno makali kama hayo, Rabbi, Mola wangu, inni a'udhu bika, hakika mimi najikinga kwako, an askalaka, kukuomba wewe, ma laisa li bihi ilmu, jambo ambalo sina ujuzi nalo. Anatubu haraka haraka. Hii ndio tabia watu wema. Akishatandikwa bakora moja tu, nimetubu, nimekoma, sifanyi tena, basi kamaliza. Ndio maana mpigaji inabidi asite sasa, asiendelee kucharaza. Na sisi ndio tulivyolelewa zamani, ukipigwa useme nimetubu, nimekoma, sifanyi tena. Ndio inatuliza ule munkar wa nini, wa yule mpigaji. Anajitambua haraka Nuhu, anasema qala rabbi, kasema Mola wangu, inni a'udhu bika, hakika mimi najikinga kwako. Tena bado anarudi kule kule, najikinga kwako ili unisaidie nisije tena nikarudia kosa hili, nitanabahisha kila ninapoghafilika. An as'alaka, kukuomba wewe au kukuuliza wewe, ma laisa li bihi ilmun, jambo ambalo sina ujuzi nalo, nisiingilie mambo yako. Wa illa taghfirli, na ikiwa hutonisamehe. Misafu ya zamani iliandika wa in la, kwa in nun mbali na la. Unajua hiyo nishaanza kuwa naisema sema mara kwa mara, na wewe unafuatilia darasa zangu kwamba iko tofauti kidogo ya uandishi baina ya misahafu mikongwe na misahafu hii mipya. Maana ni ile ile, matamshi ni yale yale, lakini uandishi tofauti ile. In la, ikiwa huto. Sasa kwa mambo ya ahkami tajwidi inakuwa idghamu kamil bila ghunna, illa unaunyanyua ulimi mnyanyuko mmoja kwa kutamka nuni na lamu, illa, na iwapo huto, wa illa taghfirli, na iwapo huto nisamehe mimi, watarhamni, na kunifanyia huruma, akum minal khasirina, nitakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Kwa hivyo nisamehe na unihurumie kwa kosa hilo la kutaka mwanangu aokolewe wakati hana sifa za kuokolewa, sifanyi tena. Na Nuhu yeye alikuwa na kazi hiyo moja, mwanawe na mkewe vile vile mmoja, lakini hapa habari za mke wake hazikutajwa. Za mke wake hakutaka hata kuingia kwenye chombo wala kupanda jabali. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata min ibadina fakhanata falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila ma'a dakhilin.
Haya bwana, nitakuwa katika waliokula hasara. Kwa hivyo akatambua, na bila shaka Mwenyezi Mungu akamsamehe kosa lake hilo. Mwenyezi Mungu tena hakuchukulia, kwa sababu pale alipomkemea hakuwa akamwandikia dhambi au kamhesabia kuwa kakosea, kamwambia usifanye tu, kamkataza tu basi. Tumefahamiana. Yuko mtu anaweza kukataza jambo lakini bado hajakuadhibu, anakuongoza ongoza ili usiharibikiwe. Kila hapa kasemwa, nani aliyesema? Inawezekana ni malaika, inawezekana ni Mwenyezi Mungu kwa njia ya wahi. Ya Nuhu, ewe Nuhu, hibit bisalamin, shuka kwa amani sasa kutoka kwenye hiyo jahazi. Hibit kama kule qulna habitu minha jamia. Na hapa watu wa tajwidi wanatahadharisha, kuna herufi mbili zinakutana ambazo ni ngumu kuzitamka zikikaa pamoja, he na he. Ya Nuh, ya Nuh, he ile he, halafu ya pili na sekna ndio balaa, kwa sababu kwenye makhariji alhurufi, kwenye majoma ya herufi, yani mazalia, sehemu ambazo herufi zinazaliwa tunaita majoma, kwa neno la kibaharini hilo. Baharini joma ni yale mapango wanaozaliwa samaki, yanaitwa majoma, lakini ndio mazalia. Moja katika mazalia ya herufi ni koo, min makhariji alhurufi alhalq, ili koo au wengine wanaita koromeo, ambalo linaanzia hapa maoteo ya shingo panapounga mifupa ya mabega na mbavu, inaishia kwenye kukamata hichi kidevu, yote kila mmoja kwa shingo yake. Sasa hii shingo ina maeneo matatu ya kuzaa herufi za Kiarabu: eneo la juu, eneo la chini na eneo la katikati. Herufi sita zinazaliwa katika koo hii. Moja ni alifu yenye hamza a, na ukitaka kujua itamke ikiwa na sekna, alif hamza sekne e, e, unakusema e, ndio utajua imetoka wapi e. Na kama una matonsis ndio utajua hasa inapotoka, kwa sababu itakupa na maumivu fulani hivi. Moja niyo hamza na nyingine ni he, hili la duara he. Na ukitaka kujua litamke kwa sekna, he sekna he, he. Na hizi zote mbili zinazaliwa hapa chini, mwanzo wa maoteo ya shingo, lakini moja linakuja kwa nguvu kubwa zaidi, linatawala koo lote. Upepo unatawala eneo zima, the whole vicinity, eneo lote linatawaliwa na sauti kwa ule upepo, na inatawala kidogo, lakini kwa kukandamiza. Hamza sakna unabana, unakandamiza, natoka Hizi zinazaliwa pamoja. Halafu he na khe zinazaliwa, khe inazaliwa juu kabisa, lakini he inazaliwa hapa katikati, huku mwisho, kama unatema kohozi. Sasa ile ya Nuh uko katikati, halafu lile he unashuka chini, qulna ya Nuh, unaona, qulna ya Nuh bit bisalamin minna. Sasa hapo hebu tusome qulna ya Nuh ihbit. Unaona hapo kazi kweli kweli, wasomaji wengi hapo inawapa kidogo shida. Qulna ya Nuh ihbit, tukasema ewe Nuhu shuka. Qila, pakasemwa, sio qulna, ilikuwa qila. Qila ya Nuhu, pakasemwa ewe Nuhu ihbit, shuka, bisalamin, kwa amani, minna, itokayo kwetu, wa barakatin alaika, na baraka juu yako. Qila ya Nuhu, ikasemwa ewe Nuhu Hebet, shuka kwenye hicho chombo, bisalamin, kwa amani, hakuna tena shida, tushamaliza tulilotaka kulifanya. Cha kuangamizwa kishaangamizwa na cha kubaki kimebaki, na ardhi ishakauka. The land is dry now, ardhi kavu sasa, jua lishapiga vizuri, hakuna mitelezo, hakuna tope, hakuna kuzama kwenye mashimo, amani tu sasa. Lakini wabarakatina alaika, na baraka zije juu yako. Qila ya Nuh bi salamin minna wa barakatin alaika, kwa amani toka kwetu na baraka zije juu yako. Sasa utakwenda kuishi huko nchi yenye hali nzuri, mambo yatakuwa safi na utaheshimiwa kwa tukio hili milele na milele. Historia itakuwa inakutaja kwa uzuri maisha yako yote. Lakini kapita kwenye msukosuko kwanza, si mdogo, mkubwa kwa kweli. Lakini sasa mambo yanakuwa mazuri, hatma inakuja mwisho, kama walivyosema Wahindi, avijae kebad, avij ae kebad, mafanikio yanakuja mwisho. Haya, wa ala umami mimman ma'aka, na juu ya mataifa yaliyokuwa pamoja na wewe vile vile tunapeleka baraka ile, ala barakatina alaika wa barakatina ala umami mimman ma'aka, na baraka juu ya mataifa yaliokuwa pamoja na wewe. Mataifa gani? Ni wale watu waliopanda ndani ya kile chombo, wote watakuja sasa wazae mataifa. Itibar masayakunu, kuzingatia mambo yatakayokuja baadaye. Ni kama vile umekwenda kwa mtu kamtembelea, alikuwa na kuku analalia, alafu baada ya mwezi hivi au miezi miwili ukaenda ukamtembelea ukamkuta na vifaranga, akasema haya ndio yale mayai, mayai haya au vifaranga? Yalikuwa itibaru makana. Na kinyume chake unaweza kwenda kuku analalia, hey, taratibu bwana, ndio vifaranga vyangu ninavyovitegemea hivyo. Vifaranga gani? Haya ni mayai. Itibaru masayakunu, kuzingatia kitakachokuwa. Katika fani ya balagha kuna hizo itibaru makana wa itibaru ma sayakunu, kuzingatia kilichokuwa na kitakacho kuwa. Ni sasa unamkaguza mtu nyumba hujaijenga bado, ni kiwanja, lakini labda ushapiga foundation, unaambia huu ukumbi, hili jiko, hiki choo cha wageni, hii chumba self na choo hapa, sijui hivi viko wapi, mbona sivioni? Itibaru ma sayakunu, kuzingatia kitakachokuja kuwa hapo baadaye kwa mujibu wa mipango. Tumefahamiana? Na inaruhusiwa katika lugha kuzungumza kwa mipango. Kwa hivyo ala umami mimman ma'aka, na baraka zile mataifa yaliokuwa pamoja na wewe, yani hawa watu ambao watakwenda kuzaa mataifa. Wa umamun, na yako mataifa mengine, sanumatium, tutayastarehesha, thumma masuhum minna, kisha itawagusa kutoka kwetu, adhabun alimun, adhabu yumizayo. Yako mataifa mengine anaambiwa mbele yatatokea huko, tutayapa starehe, lakini yatabadilika, yatakuwa ni mataifa mabaya. Sanumatium, tutayastarehesha kwa muda, lakini kisha yataingia kwenye adhabu yumizayo. Kwa hivyo anaoneshwa Nuhu kwa mukhtasari mambo yatakayotokea mbele, na hili Mwenyezi Mungu alifanya kwa mitume yake kuwaonesha aliyopita na yatakayokuja. Narudia hapa wa ala umamin mimman ma'aka, na pamoja na mataifa yaliyokuwa pamoja na wewe, na baraka hizo juu ya mataifa yatakayokuwa pamoja na wewe. Wa umamun sanumatium, na mataifa mengine tutayastarehesha. Thumma yamassuhum, kisha itawagusa, minna, kutoka kwetu, adhabun alimun, adhabu yumizayo. Mtume yote anayetumwa na Mwenyezi Mungu humpa elimu ya nyuma kabla ya hajazaliwa na ya mbele baada ya kufa, ndio unakuwa utume. Anayajua ambayo yeye hakuwepo na anayajua ambayo yeye hatokuwepo. Yale anaoishi nayo bila shaka atajua kwa sababu yupo. Illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi Rasada liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Suratul Jinni, na ni mwisho wa sura. Alimil ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada. Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa ghaibu, haidhihirishi ghaibu yake kwa yoyote ila isipokuwa kwa wafuatao, anawadhihirishia ghaibu. Siku moja kulikuwa na mjadala mkubwa, mitume inajua ghaibu haijui ghaibu? Nikawaambia mimi naona mtume hajui ghaibu, na aya ziko wazi, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min alkhair, kama ningejua ghaibu mimi ningefanya mambo ya khairi zaidi. Mtume yote hajui ghaibu. Qul la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, sema hajui ghaibu isipokuwa nani? Allah. Isipokuwa mitume wanapata bahati ya kudhihirishiwa idhahari, yani Mungu anawaonesha kiasi fulani katika ghaibu yake. Ndio akasema illa man alimul ghaibi, yeye Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa ghaibu, fala yudhiru ala ghaibihi ahada, haidhihirishi ghaibu yake kwa yoyote illa isipokuwa kama irtadha min rasulin, aliyemridhia miongoni mwa mitume. Fa innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi, anampeleka mbele yake na nyuma yake, anampeleka mbele kumuonesha mambo atakayokuja na anamrudisha nyuma kumuonesha mambo yaliyokuwa. Sasa mbele ya nini? Mbele baada ya yeye kufa. Nyuma ya nini? Nyuma yeye kabla hajazaliwa. Hiyo ndio nyuma. Nyuma yako ni kabla hujazaliwa na mbele yako ni baada ya wewe kufa. Yote haya anamuonesha. Kuna mjadala, je, mawalii vipenzi wa Mwenyezi Mungu wanaweza kudokolewa hili katika karama? Hilo lina mjadala. Wengine wanasema hata vipenzi vya Mwenyezi Mungu si mitume, anaweza kawadokolea katika karama zake, akaba litakuwa hivi, litakuwa hivi, litakuwa hivi, na wako wanasema, lakini hilo lina mjadala. Lakini kuhusu mitume liko wazi, very clear, na hapa kwa Nuhu unaliona. Tumeelewana vizuri hapo eh? Kwa hivyo wa umamun, na mataifa mengine, sababu tutawastarehesha kwa muda mfupi, thumma, kisha yamasuhum minna adhabun alim, itawagusa kutoka kwetu adhabu imezali. Inaonekana wazi kwamba maneno kayasema Mwenyezi Mungu, kwa sababu kule imesema qila ya Nuhu, pakasema ewe Nuhu, lakini aliyesema ni nani? Ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu kaambia habith bi salamin minna wa minna, kutoka kwetu tayari, wa barakatin alaika wa ala umami mimma ma'aka wa umamun sanumatiuhum. Sio ndo mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema hivyo? Kwa hivyo ile kila pale imeletwa pakasemwa, lakini aliyesema na ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakutumia ile qala Allahu ya Nuh. Tumeelewana eh? Kwa mtiririko wa maneno inaonekana dhahiri kwamba aliyesema haya ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na si malaika. Tilka min amba'il ghaibi, unaona maneno yanapokuja, hakika hayo ni katika habari za ghaibu. Hayo ya Nuhu tuliomwambia na nini ni katika habari za ghaibu, na mengine mengi ya kisa chake ni vitu ambavyo vingine hata havikuandikwa, ni katika habari anazojua Mwenyezi Mungu na Nuhu aliyeambiwa tu basi aliyefunuliwa zile habari. Tilka min amba'il ghaibi, hizo ni katika habari za ghaibu, yani unseen world, ulimwengu usioonekana. Nuhiha ilaika, tunazileta wahi kwako, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Muislamu yoyote anayesoma Qur'ani anaambiwa hivyo, na hata mtu mwingine anayesoma Qur'ani tunazileta kwako. Sasa kwanza zimepita kwa Muhammad, hapo zimefika kwetu, lakini ni habari za ghaibu. Ma kunta ta'lamuha, hukuwa ukizijua hizi, anta wewe, wala qaumuka, wala watu wako. Anaambiwa Mtume sallam, wewe ulikuwa hujui habari hizi za Nuhu wala watu wako, kwa sababu wale ni watu hawakusoma. Litundhira qauma ma undhira abauhum fahum ghafilun, hawana habari ya mahistoria hayo ya Nuhu, wanaikuwa hata hawayajui Waarabu wengi wao, hasa huku kwa watu wa Maka. Iraki kule ilikuwa zinajulikana julikana, lakini si kwa urefu sana, kwa ufafanuzi mkubwa. Ma kunta ta'lamuha, hukuwa ukizijua, Anta wala qaumuka, itaukidi ile anta kwa sababu taalamu haipo, kunta ipo, ma kunta taalamuha. Angeweza kusema Mwenyezi Mungu ma kunta taalamuha wala qaumuka bila kusema neno anta, hukuwa ukizijua wala watu wako hawakuwa wakizijua, lakini akasema anta, wewe wala watu wako. Yaani Kiswahili chetu hukuwa ukizijua si wewe wala watu wako, nyote mlikuwa hamjui. Kwa hivyo ile anta pale ni taukidi, kairudisha tena kusisitiza kwamba wewe pia Muhammad ulikuwa usijui wala watu wako walikuwa hawajui habari hizi, tumezileta wahi. Min qabli hadha, kabla hii Qur'an. Hadha inarudi kwenye Qur'an. Kabla ya hii Qur'ani haya mambo mlikuwa hamyajui. Na hii ilikuwa inawakera sana makafiri, kwa sababu ni ukweli mtupu kwamba mambo wanakimbia wanakwenda sehemu hizo wakisafiri, wanaambia watu mnakwenda Iraki huko, kaulizeni, mnakwenda sio nchi gani, kaulizeni, kweli kulikuwa kuna mtu anaitwa Nuhu, na kweli kwa kwenye jahazi, na kweli ilizama, na kweli bahari dunia ilijaa maji na iliokoka, mwanawe akazama. Si wanauliza mambo, wakifika kuambia ndivyo ndivyo hasa ilivyosemwa na ndivyo ilipotokea. Wanarudi vijuso vidogo kama vikombe vya kahawa, hawana cha kusema, inawasuta. Na huyu hajasafiri akafika huko, wala hajafundishwa na mwalimu yoyote mambo hayo. Vipi? Wala qaumuka min qabli hadha alquran fasbir, basi vumilia, fanya subira. Kwa nini anaambiwa mtume afanye subira? Kwa sababu kaoneshwa habari za Nuhu na misukosuko na watu kumpinga na nini, tena wengine ndani ya damu yake kabisa, familia. Kwa hivyo na wewe katika kazi yako Muhammad fanya subira, na wewe Muislamu katika kazi yako ya da'wa fanya subira. Fasbir, kuwa na subira. Basi jifunze jambo hili kutoka kwenye habari za nani? Za Nuhu alayhi salam. Fanya subira. Innal aqibata, hakika hatma au mwisho, lilmuttaqina, ni kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Mwisho mwema unatafsiri wa aqiba, hakika mwisho mwema, hatma njema ni kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Ingia katika ucha Mungu, safiri ndani ya jahazi ya wacha Mungu, hatma njema utaipata. Na hapa Nuhu katika watu wacha Mungu ndio maana akapata hatma njema, na waliompata wakamkubali wakawa wacha Mungu wakapata hatma nini? Hatma njema. Safiri ndani ya jahazi ya Nuhu ili uwe katika watu wacha Mungu watakaopata hatma njema. Innal aqibata lilmuttaqina, hakika mwisho mwema ni kwa wamchao nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao muda wote. Kwa hivyo hii ndio habari ya Nuhu ilipomalizika kwenye sura Hudi. Sasa subhanahu wa ta'ala anatiririka na habari za mitume wengine na watu wao walivyowapokea negatively and positively, katika kukubali na katika kukataa, na changamoto waliokutana nazo, ili Mtume SAW salam awe na moyo imara wa kufanya kazi, na ili Waislamu nao wajifunze kutokana na historia hii ya mitume mbalimbali, wawe na moyo imara wa kufanya kazi ya dini. Anasema wa ila adin akhahum huda, na kwa watu wa Adi ndugu yao Hudi. Kwa takdiri wa ila adin arsalna akhahum huda, kwa sababu huko nyuma walakad arsalna walakad arsalna zimekuja huko nyuma, kwa hivyo ile inaunga pale pale. Kwenye Nuhu kule alisemaje mwanzo kabisa habari za Nuhu alisema nini? Walakad arsalna, hii hapa kwenye Nuhu alipoanza baada ya ile doto, mathalul fariqaini kalama wal asammi wal basiri was sami'i hal yastawiyani mathala afala tadhakkaruna walaqad arsalna nuha. Mmeiona hiyo? Oha, hamjaitafuta bana. Nyuma karatasi mbili hapo nyuma yake tulipoanza habari za Nuhu baada ya mathalul fariqaini, baada ya doto kubwa jeusi ile, ikaja walaqad arsalna nuha. Aya ngapi? Nani kaiona? 25. Umeona walaqad arsalna aya 25, walaqad arsalna nuha, na kweli hakika tumemtuma nani? Nuhu. Kwa hivyo arsalna arsalna arsalna, walaqad arsalna nuhan, mbele akasema nini? Ila qaumihi.
Kwa hivyo ile arsalna ila inatusha tena wa ila adin, ay walaqad arsalna ila adin, ndio maana yake. Wa ila adin ay walaqad arsalna ila adin akhahum huda, na kweli hakika tulituma kwa watu wa Adi ndugu ya Hud. Adi ni kabila, lilikuwa taifa miongoni mwa mataifa yaliyosambaratika. Adi na Thamud, Adan wa Thamuda. Wa ila Thamuda akhahum Saliha, Thamud walipelekewa ndugu yao Saleh. Wa ila Adi akhahum Huda. Na akisema akhahum, ndugu yao, maana yake katika ukoo, jamii hiyo hiyo, si mtu kutoka nje anayezungumza kama wao, anayefikiri kama wao, anayeishi kwa mtindo wa maisha kama yao, wanafahamiana kwa makusudi mazima ya kwamba aeleweke, si mtu mgeni. Tumefahamiana vizuri? Wa ila walaqad arsalna ila adin, na tulituma kwa watu wa Adi, ni muradi wake. Akhahum, ndugu yao, jamaa yao, Huda, jina lake Hud. Na hii sura inaitwa sura gani? Suratu Hud, kwa jina hilo. Qala, kasema ya qaumi, enyi watu wangu, ubudullaha, mwabuduni Mwenyezi Mungu, ma lakum min ilahin ghairu, hamna nyinyi mwabudiwa asiyekuwa yeye. Maneno haya wanasema wote wanaotumwa na Mwenyezi Mungu, ndio maana ya la ilaha illa Allah. Hamna mwabudiwa yote nyinyi asiyekuwa yeye. In antum illa muftaruna, hamna jambo nyinyi isipokuwa wazushi, si lolote nyinyi. In antum bimaana ma antum, in bimaana ma nafia, Qurashia hiyo ndo lahaja ya Kiquraishi. In antum illa, yani ma antum illa, hamjawa lolote nyinyi isipokuwa wazushi. Muftaruna, mnazua tu habari, mara mnazua Mungu huyu, mara Mungu yule, mara mwabudu hiki, hamna msimamo thabiti. Mungu ni mmoja tu, mwabuduni Mungu mmoja, acheni kubabaika babaika. In antum illa muftarun. Yanawakera haya maneno kwa sababu ni makali kwao. Muftari maanake mzushi, iftiraan uzushi, kubuni tu, kutengeneza, mnatengeneza tengeneza mambo tu. Mungu halisi ni mmoja tu. Ya qaumi, enyi watu wangu, la as'alukum alayhi ajra, sikuombeni juu ya jambo hili ujira la kusema mkimwabudu Mungu mmoja mtanilipa kitu mimi. Sitaki malipo. Mimi nataka mumwabudu Mungu mmoja tu, muende sawa sawa. Mimi na kazi zangu na riziki yangu naipata, natafuta riziki kwa njia zangu. Kwa hivyo msiogope mkasema kaja na jambo huyu anataka kutuchomoa. Sitaki cha mtu. In ajriya, hakuna ujira kwangu, ile in tena bimaana ma illa ala alladhi fatarani, isipokuwa kwa yule aliyeniumba, aliyenianzisha. Fatara maana kuanzisha, fatiru samawati wal ardh, muradi wake aliyeniumba. Hakuna ujira kwangu isipokuwa kwa yule aliyenianzisha, ndo Mungu mwenyewe atanilipa ujira. Mimi sitaki ujira kwenu, mimi nataka mambo yaende sawa tu. Afala taqilun, je basi hamuingizi akilini mambo haya ninayokuambieni? Kwa neno baya zaidi, je hamna akili? Ambayo si zuri, nimekuja kwa kitendo. Je hamuingizi akilini mambo haya no ambia, hamyazingatii? Wa ya qaumi, bado anao kawashika, na enyi watu wangu, tena anawaita hivyo ya qaumi, watu wangu, si watu mbali, mimi niko pamoja na nyinyi. Astaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu, thumma tubu ilayhi, kisha tubuni kwake mrudi, kwa sababu mshafanya makosa sana nyinyi. Ombeni msamaha kisha mtubu, mrudi kwake. Kutubu maana ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Ombeni msamaha kwa makosa mliyofanya mwanzo, alafu mrudi kwake mkafuate njia sawa sawa ya kumwabudu, msiabudu chengine.
Yursili samaa alaikum midrara, ataituma mbingu juu yenu kutiririka. Haya maneno katika suratu Nuhu yapo, yursili samaa alaikum midrara, kwa kutiririka, masdar mimi hiyo, au inaweza kuwa mubalagha, midrara yenye kutiririsha, yani mtapata mvua. Ataituma mbingu kwenu kutiririsha, maana yake kumwaga maji ya mvua. Inaonekana hawa pia walikuwa na shida ya maji, na maji yalikuwa yanasaidia kwenye mambo ya kilimo, kujaza madimbwi, mabwawa na nini, wananywesha wanyama wao. Kwa hivyo, kwa sababu nyinyi mmekithirisha dhambi, fanyeni istighfari na mtubu kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika salatu listisqai, sala ya kuomba mvua, kasunia kufanya istighfari sana, watu kutubu na kufanya istighfari nyingi wakati wa kuomba mvua. Inaonekana ipo kidini mahusiano baina ya watu kutenda dhambi sana na kunyimwa neema ya nini? Ya mvua. Kwa hivyo istighfari na toba ni vitu vya msingi katika kuomba maji. Wayazidkum quwwatan, na atakuongezeeni nguvu, atakupeni nguvu za ziada, ila quwwatikum, pamoja na nguvu zenu mlizo nazo. Si kwamba hamna nguvu, atakuzidishieni nguvu. Itakuwa habari za mtu kuja kupora mali zenu haipo, mtaweza kupambana, uvivu utaondoka, mtachangamka, mtafanya kazi, mtazalisha mali kwa wingi. Wayazidkum quwwatan, na atakuongezeni nguvu, ila quwwatikum, juu ya nguvu zenu mlizo nazo, mtakuwa na nguvu maradufu, nguvu plus. Na inawezekana pia nguvu za kiuchumi, mtakuwa na chakula cha kutosha, mifugo ya kutosha, zote zitakuwa ni nguvu, sio lazima nguvu ya mwili tu. Wala tatawallau mujrimin, wala msigeuke wavunja sheria, wala msigeuke wavunja sheria, kwamba msizivunje sheria za Mwenyezi Mungu. Akisema mnyonge asaidiwe, asaidiwe. Akisema dhaifu alindwe, alindwe. Msizivunje sheria za Mwenyezi Mungu, msigeuke mnavunja sheria, ujambazi, wizi, ubakaji, uzinifu, uongo, acheni. Hii ndio kazi ya dawa alikuwa akifanya nabii huyu. Haya, yeye kashasema nini, wanamjibu watu wake? Qalu, wakasema baada ya kumsikiliza maneno yake yote, wakasema ya Hudu, ewe Hudi we, maji itana bibayinatin, hujatujia na hoja sisi. Hayo ni maneno napiga kelele tu porojo, huna hoja hata moja wewe. Yote aliyosema yale, sema maji itana bibayinatin wama nahnu, wala sio sisi kwa taarifa yako, bitariki alihatina, ni wenye kuacha tunavyoviabudu, viabudu vyetu, viabudu vyetu hatuviacha. Kelele zako piga we, mpigie gitaa mbuzi hachezi. Maji itana bibayinatin, hujatujia na hoja. Wama nahnu bitariki, wala sisi ni wenye kuacha alihatina, viabudiwa vyetu. Nuni imeondolewa kwa sababu ya idhafa. Wama nahnu bitarikina, kwa wale waliosoma nahwu imeondolewa. Watasqutu nunani fil idhafa nahwu raaitu sakini rusafa wa qad laqitu sahibai akhina fa'lam fi hadfihima yaqina. Mulhatul irabi kasema hivyo. Ni mtu ambaye nahwu imempita kushoto, basi azibe kidogo masikio. Wama nahnu bitariki, na sie si wenye kuacha alihatina, viabudu vyetu, an kaulika, kwa kutokana tu na kauli yako hii uliyosema we, kwa maneno maneno tu hivi hivi, hatuachi. Natupiga domo tu hapa, hatutaki kitu chochote sisi. Wama nahnu laka bimuminin, na sisi kwako wala si waumini, hatukuamini chochote sisi. Tunakuona mtu tu natupigia domo na porojo basi. Wanamkatisha tamaa. Wama nahnu laka bimuminin, na sisi kwako si waumini, hatukuamini wewe. Usibabaike bure ukafikiri labda iko siku tu, hamna, sisi hatuna habari na wewe. Kazi yote ile na maneno mazuri anawaambia wao, wana maneno mabovu mabovu ya kumkatisha tamaa.
Hapa tunajifunza kwamba mtu wa dawa akubaliane kukabiliana na changamoto za kila aina. In naqulu, hizi in zimekuja sana katika maana ya ma, hatuna cha kusema ila, yani hatuna tunalosema sisi ila isipokuwa hili. Sisi tunasema hili, tumefikiri we tukwambie nini, tuseme nini kuhusu wewe, hatuna cha kusema isipokuwa hiki. In naqulu illa, hatuna cha kusema isipokuwa nini? Ataraka ba'dhu alihatina bisui, vimekupamba baadhi ya viabudiwa vyetu kwa ubaya, vimekuvaa masanamu yetu haya, kazi yako kuyasema sema, hajakuacha, yamekupiga kichaa, ushadata wewe. Illa taraka, isipokuwa vimekuvaa, vimekupamba baadhi alihatina, tena baadhi tu ya viabudiwa vyetu, wala sio vyote vimefanya kazi. Vile vidogodogo vile viungu vidogo vidogo vimefanya kazi ya kukupa kitu, ushachanganyikiwa wewe. Bisuin, kwa ubaya, kwa ubaya unaofanya wewe wa kuwasema, au kwa ubaya wao wa kukasirika, yote sawa. Innaqulu illa taraka ba'dhu alihatina bisu, hatuna cha kusema isipokuwa vimekupamba, vimekuvaa, vimekupiga baadhi alihatina, baadhi tu ya viabudiwa vyetu, bisuin, kwa ubaya, kwa ubaya unaofanya au kwa ubaya waliokufanyia kutokana na kejeli zako hizo, zote sawa tu. Ndio imani yao. Ndio maana unapita ukiporoja tu, unasema tu ovyo, ndumba hiyo. Walisema ndumba kanchezea wavyele, shaurie ndumba kachezea wavyele. Unajua wavyele, wazazi au watu wazima, kanchezea wavyele, shaurie ndumba ishankamata inanguia kisawasawa kuguia inanguia kisawasawa ndumba kanchezea wavyele, shaurie. Na huku kwenye dawa ndio hivyo, lazima uyakute. Mimi nimeumwa umwa hapa katikati, watu wakasema unaona kaenda kachezea mzee mwenye ndevu, shampiga kitu. Yamesema sana nayasikia, afu naifaa kama siyasikii. Nasema alhamdulillah, in naqulu illa ataraka ba'dhu alihatina bisu'in. Tupata zile zile njia za mitume no. Tapita mle mle alimopita mitume. Na hiyo tumshukuru Mungu. Ukijiona umepita katika njia aliyopita mtume, umshukuru Mungu, mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwako hayo. Tumefahamiana eh? In naqulu ila taraka ba'dhu alihatina bisu'in. Qala, akasema, tizama maneno anayoyarudisha yeye. Inni ushidu Allah, hakika mimi namshuhudisha Mungu. Washhadu, na nyinyi shuhudieni. Anni, kwamba mimi bariun, niko mbali, mimma tushrikun, na mnavyomshirikisha Mwenyezi Mungu. Ndio maneno aliyowaambia. Semeni nimepigwa ndumba, nimefanyaje, masanamu yamenikamata, lakini mie huko sijui mnakokutaka huko. Manake akikubali kuwa masanamu yamemkamata, make twende sasa akakuachie. Twende akakuachie, manake nini sasa? Ukafanyaje sasa? Ukaingia kwenye shirki. Ndio mimi kuna kipindi akaja mtu mmoja, Sheikh Msabah, sikiliza bwana, kusoma kwako kote dini utaumia. Twende mahala mimi nikakupeleke Bumbwini. Tusameane watu wa Bumbwini. Bumbwini hatudaiwi kitu kikubwa, tutadaiwa mbuzi tu. Nikamwambia kichwa hichi ukakipeleke kwa mganga. Hichi akendi. Hichi akendi kwa mganga, mganga Mungu tu kwangu mimi hapa. Hakuna shauri zako. Siku hizi akiniona anageuza uso, hanitizami. Kwa sababu nikimwona hivi nanyanyua miguu kana bila mateke hivi kwa sababu. Namuonesha kwamba ngoma inazidi kuwa sawa sawa, huyo mganga wa Bumbwini afui dafu hapa. Sasa anageuza uso, hataki kunitizama kwa sababu anaona na mimi namrudishia inda. Maka hakuna jambo baya kama mtu anaumwa alafu unampelekea bidhaa ya ushirikina. Baki hivyo hivyo tu, unafikiri Qur'ani itakusaidia kitu wewe? Kwa sababu umekwenda kwa waganga bwana. Hebu waache wende wao, mimi narudi kwa Mungu. Naona mbwa wamekwenda kwa waganga wamepukutika wote kama mkungu uliokwenda Maka. Pukuti pukuti pukutika, majani chini wote. Twendeni bwana. Kwa hivyo anasema Qala inni ushidu Allah, kasema ninamshuhudisha Allah, washhadu, na nyinyi shuhudieni, anni, kwamba mimi bari'u mimma tushrikun, niko mbali na hayo mnaoshirikisha Mwenyezi Mungu. Mimi na hayo wapi na wapi, faraka ya mbingu na ardhi, sitaki. Msimamo imara kweli kweli wa Nabii Nuh na dawa na Waislamu tutakuwa hivyo. Ikishakuwa wewe shekhe mzima mtoa mawaidha mwana dawa, unakwenda kwa mganga unapiga magoti au unakalia kigoda, kimatu matu kimatuka, sisi si watu ni vizuka, ba, ba, unapigwa na viwale na nini, unachaga tena. Hao waumini wa kawaida watafanyaje? Wewe ukenda ndani ya nyumba ukamkuta baba anatembea uchi kavua nguo zote, watoto watakuwa wanafanya nini? Iko baba anapenda watoto watakuwa wanapiga matikitaka na michanuko. Kwa hivyo viongozi wa kidini lazima tuwe na msimamo. Ukishakuwa na msimamo wako thabiti, wale waumini watapata pahala pazuri pa kushika. Mimma tushrikuna min dunillahi au min dunihi, min dunihi. Wako ambao wanasema hii min duni inaunga kwenye hii aya nyuma, anni bari'un mimma tushrikuna min duni, mimi niko mbali dhidi ya mnavyoshirikisha kinyume chake Mwenyezi Mungu. Ikiwa ile min duni inaunganisha kwenye nini? Tushrikuna. Na wako wanaosema hapana, hii min duni inaunga kwenye maneno ya nini? Ya mbele, katika wataalamu wa tafsiri na wasomaji wa Qur'an. Ndio maana juu hapo pameandikwa ile swadi sili, yani kituo hicho manake ukitaka utaunganisha na ukitaka utatulia. Lakini ikiwa umeamua kutulia, itapendeza uunganishe na nyuma, anni bari'un mimma tushrikuna min duni, alafu anze fakiduni jami'an, unaendelea huko mbele. Na ikiwa umesimama mimma tushrikun, basi inapendeza min duni kuiunganisha na mbele, min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunziruni. Tumefahamiana wasomaji wa Qur'ani? Ikiwa umesimama tushrikun, basi min duni itapendeza kuiunganisha na maona mbele. Na mimi ndio ninapopenda hivyo. Min dunihi, dhidi yake Mwenyezi Mungu, kinyume chake Mwenyezi Mungu, fakiduni, basi niwekeeni mkakati. Anatoa changamoto asaye. Hili mimi singelisema, huyu Nabii Nuhu heko. Mimi singesema, ningesema ningesubiri wafanye tu. Yeye anaambia fanyeni dhidi ya Mwenyezi Mungu, kwamba mimi namtetea Mwenyezi Mungu, alafu nyewe mnampinga Mwenyezi Mungu, fanyeni chochote dhidi yangu mimi, rogeni, pigeni ndumba, fanyeni hivi. Anasema hivi. Mimi nisingesema jamani, nisameheni. Nuhu bwana si mchezo. Kiboko. Mimi ningenyamaza tu. Nikasubiri wafanye, nikapambana. Hawa ni mashujaa wa imani. Sio Hamza na Umar ibn al-Khattab walipohajiri. Hamza ndo kaondoka na wanyonge afadhali, lakini Sayyidina Umar kaondoka mchana pale Maka. Watu wote wanamuona Umar, unakwenda wapi? Anasema nakwenda zangu Madina. Na kama kuna mtu anataka amwache mkewe kizuka na watoto wake mayatima, anifuate mimi, nakatisha kwenye bonde hili hapa, aje tu. Karibu sana, tafadhali. Wakati zamani akasema huyo Omar bwana akisema jambo anafanya bwana, mwacheni bwana, kichaa chake anakiweza mwenyewe. Akasafiri taratibu, akaondoka mdogo mdogo mpaka Madina, hakuguswa. Kwa sababu ile ubabe. Ndio nakwambia wakati mwingine dini inakwenda kwa ubabe, lakini utumike tu mahala pazuri, sio kila mahala. Iko sehemu ubabe unafaa. Si mnauona huo unafanya kazi? Nikisema bwana ushehe muuni, si muuni, kuna sehemu ubabe unahitajika. Min dunihi fakiduni, basi zidi yake Mwenyezi Mungu niwekeeni mkakati jamian, nyote kwa pamoja, si mmoja wenu. Kaeni vikao hasa mnipangie mikakati mipotelea mbali, tutapambana. Thumma, kisha la tundhiruni, wala msinipe muda, fanyeni haraka. Kisha wala msinipe muda. La tundhiruni, ya almutakallimi mahdhufa, la tundhiruni, lakini ndio imeondolewa ile yeye kwa sababu ya kufuata huo mdundo wa zile nuni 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 zinakwenda.
Na inajuzu hapa kuisoma kwa kisra ndogo. Anasema nini? Min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunziruni. Ni ile ni yako kama vile ya pozi uitaki, la tunziruni. Kidogo sana unaweza kuigusa kwa ncha ya ulimi. Kwa nini nasema haya? Inni, hakika mimi, tawakkaltu ala Allahi, nimemtegemea Mwenyezi Mungu. Rabbi, ambaye ni Mola wangu mimi, wa rabbikum, na Mola wenu nyinyi, hata kama mumtaki, ndio huyo Mola wangu na Mola wenu. Anazidi kuwakera. Angesema Rabbi tu Mola wangu, ingekuwa kidogo na kuwakera. Rabbi wa rabbikum, kwamba nyie si mnataka kunifanyia ubaya, basi huyu Mungu kwani wangu peke yangu? Wangu mimi na nyinyi. Mimi atanilinda na nyinyi atakuzuieni msifanye ubaya akitaka. Ma min dabbatin, na hii iko kwenye aya nyingine, wa ma min dabba, Nyingine ni juzuu inaanza ni ma min dabbatin, hakuna kinachodunda, yani kinachotembea. Dabba maana ni kiumbe kinachoweza kumove from one place to another, kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Waliosoma biology wanakumbuka kuna living things na non living things, vitu vyenye kuishi na vitu visivyoishi, au vyenye uhai na visivyo na uhai. Moja ya alama ya kitu chenye uhai ni kuweza kuondoka mahala pamoja kwenda mahala pengine. Alama nyingine ni kukua. Kama mti, mti unaweza kuwa usiondoke lakini unakuwa, na iko miti inatambaa, na kuna miti inakimbia. Sasa kuna miti inakimbia, sio kukimbia mbio. Ile inaweza kuwa hasa ile miti ya kutambaa inakwenda hivi, alafu ikaona huku hakuna hewa wala hakuna mwangaza, ukaona umekunja wenyewe, umepiga bonge U-turn, umekuja zake hivi, unatafuta sehemu yenye hewa na nini na mwangaza, ina move kwa namna fulani baadhi ya miti. Au pana majani yanaota hapo, kuna tanuri ya mikate, yale majani yakisogea hivi, mwisho unaona joto kali huku, yanageuka hayaoti upande huu, inakuwa kama kipara, yanakwenda upande. Hata hivi vipara wanasema wakati mwingine nywele zinakimbia kwa sababu zinakosa rutuba. Huko hakuna rutuba, twenzetu kule, zinasogea zinakwenda kwingine, mpaka mwisho kichwa chote kinakosa rutuba. Nasema hapa hapa kaliki tuhame, zinahama, bye bye. Haya bwana, ma min dabbatin, hakuna chenye kudunda chenye kuondoka mahala kwenda mahala pengine, illa isipokuwa huwa yeye Mwenyezi Mungu akhidhun, ni mwenye kushika binasiyati ya utosi wake. Nasia ni utosi, la nasfa'an bi nasiyatin kadhibatin. Nasia utosi, yani sehemu ya mbele ya kichwa kwa upande wa juu, sio komo, ya mbele kwa upande wa juu ndio nasia. Na katika lugha ya Kiarabu inatumika kwa maana mbili, eneo lenyewe na zile nywele. Kwa hivyo zile nywele zinaitwa vile nasia au sha'ru nasia, nywele za utosi. Na nasia ni utosi wenyewe, lakini aghlabu nasia ni utosi lile eneo. Wataalamu wamekuja kugundua baadaye sana, yani baada ya Qur'an kuteremka, kwamba binadamu na viumbe wote sehemu muhimu ya kufikiri na kuamua ni utosi. Yani hapa ndio panapotumika sana katika kufikiri na kuamua. Huku nyuma ni sehemu ya kumbukumbu, yani hii ni store, hesabu zako, unachodai, unachodaiwa, ahadi ulizotoa, ahadi ulizopewa, mipango ya baadaye, peleka nyuma huko ikakae store. Lakini swala limetokea ghafla, bwana, kesho kutakuwa na habari ya kwenda kumwangalia yule mgonjwa wetu kule shamba, na kila anayekwenda atakiwa ajitegemee nauli, na akifika kule atoe 10,000 ya dawa. Unasemaje? Sijasikia vizuri, hebu fafanua. Unajikuna hapa kwa sababu sasa unalichekecha, unafikiri nitafanyaje na kule mama watoto kesho naambia kesho nataka nyama kilo nzima, anafanya katlesi. Vipi mambo haya? Tayari vurugu zote ziko hapo kwenye nasi. Na ndio maana pana haraka, pananyonyoka nywele haraka, panapata moto nasi ya penye utosi pananyoka nywele haraka. Na mtu akikutwanga konzi hapo panawasha.
Konzi la utosi anga ukajikuna muda mrefu sana, kaingilia idara nyeti. Basi Mwenyezi Mungu nikashika utosi wake, akhidhum binasiyatiha, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuushika utosi, kauchukua, yaani sehemu ya kufikiri na kuamua yote Mwenyezi Mungu anaidhibiti katika kiumbe chochote. Akiacha kaachia tu uhuru, lakini akitaka na kudhibiti wewe hapo hapo, huwezi kufikiri wala huwezi kuamua asivyotaka yeye kama hajatoa uhuru. Yaani kama kakamata remote control, anazuia uende ufanye chochote, kila kiumbe. Akhidhum binasiyati. Inna rabbi ala siratin mustaqim, hakika Mola wangu uko juu ya njia iliyonyooka. Maanake mipango yake, taratibu zake ziko sawa sawa, hazijenda kombo hata mahala pamoja. Inna rabbi ala siratin mustaqim, hakika Mola wangu yuko juu ya njia iliyonyooka, maanake mambo yake yako sawa sawa, haiendi kombo, haendi upande, hakosei. Fa in tawallaw, basi ikiwa mtageuka. Na hii wanasema asili yake ni te mbili, moja imeondolewa. Fa in tatawallaw, ikiwa mtageuka, kama vile tanazzalul malaikatu waruhu fiha, asili yake tatanazzalul malaikatu waruhu fiha. Na zikikutana te mbili katika Kiarabu cha Kiquraishi unaweza ukaiondoa moja, kwa sababu zimekutana te mbili. Wako watu katika lahaja yao zikikutana herufi mbili zina irabu moja za Kiswahili, moja wanaweza kuiondoa, kama vile garagara, wanakwambia gara, garagara, wanakwambia gara, wanakata ile moja. Kwa hivyo fa in tatawallaw, fa in tawallaw, ikiwa mtageuka, anawaambia hamtayataka haya nakwambieni, faqad ablaghtukum, basi nimekwisha kufikishieni ma ursiltu bi, nilichotumwa kwa ajili yake. Mimi nimetumwa nije nikufikishieni, nimeshafikisha. Na hiyo ndo kazi kubwa ya mtume na mwanadawa, kufikisha. Alafu uamuzi utakuwa wale waliofikishiwa. Ni kama mtu kutoa taarifa ya msiba, taarifa ya harusi. Sasa uamuzi wa kushiriki huyu aliyepewa taarifa ni wake yeye mwenyewe, lakini yule taarifa kishafanyaje? Kisha taarifa ya kikao. Ndio maana kwenye kikao unaweza fulani anayo taarifa, taarifa kapewa, basi akiwa hajaja ataulizwa kwa nini ukuja na taarifa zilifika. Faqad arsaltukum faqad ablaghtukum, basi nimekwisha kufikishieni ma ursiltu bihi, nilichotumwa nacho, ilaikum, kwenu. Tena nimetumwa kije kwenu, sikutumwa kwamba niseme tu ovyo, nije niwaambie nyinyi hasa, ilaikum khasa, nimeshafikisha. Wayastakhlifu qauman, na wayastakhlifu rabbi, na atabadilisha Mola wangu qauman, watu ghairakum, wasiokuwa nyinyi, kama hamtaki. Mwenyezi Mungu ashindwe, nyinyi mtapotea na watakuja wengine na watayasikiliza. Wayastakhlifu, istikhlaf maanake kuja mwingine badala ya mtu kuondoka, na hasa baada ya kufa. Ndio maana wale makhalifa wa mtume wanaitwa makhalifa kwa sababu wamekuja kushika nafasi baada ya kuondoka nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mjadala kidogo tu wa kihistoria kwamba khalifa ni yule aliyechukua nafasi baada ya kufa mtume hasa, yani Abubakar atakuwa ndo khalifa wa mtume kwa sababu kaondoka mtume kaja yeye. Omar atakuwa ni khalifa wa Abubakar kwa sababu kaondoka Abubakar ndo akaja yeye. Uthmani atakuwa khalifa wa Omar kwa sababu kaondoka Omar alafu ndo kaja Uthmani. Na Ali atakuwa khalifa wa Uthmani kwa sababu kaondoka Uthmani alafu kaja Ali. Au wote ni makhalifa wa mtume? Kauli iliyokuwa na nguvu, wote ni makhalifa wa mtume kwa sababu kile kiti ni cha mtume. Wale wanapokezana tu, si chao. Kwa Abubakar ni khalifa Rasulillahi bitahqiqi, Omar khalifatu Rasulillahi, Uthmani khalifatu Rasulillahi na Ali khalifatu Rasulillahi, al-khulafa ar-rashidun, wote ni makhalifa wa mtume. Tumefahamiana eh? Wayastakhlif, na atawakilisha Rabbi Mola wangu qauman, watu ghairakum, wasiokuwa nyinyi, wala tadhurunahu shay'an, wala hamtamdhuru Mwenyezi Mungu jambo lolote ikiwa nyie hamjamwabudu, mmemwasi kakuondoeni. Mungu haingii madhara yoyote. Mungu si rais anayetegemea kura, kwamba watu wakimkataa manake yeye sasa urais wake una matatizo.
Mungu hata wakimkataa waliomo dunia nzima, uungu wake uko vile vile, haupunguki tu. Na wakimkubali hauongezeki chochote. Mkishangilia, mkizomea habari ya dini, haki iko pale pale. Mtajiumiza nyie tu. Tofauti na mambo ya siasa. Siasa inataka kuungwa mkono na kushangiliwa. Ukipingwa ukazomewa, ushakuwa hufai. Inna rabbi, hakika Mola wangu, ala kulli shay'in hafidh, juu ya kila jambo ni mwenye kufanyaje? Kuhifadhi. Anayaweka yote kwenye kumbukumbu Mwenyezi Mungu, haliachi jambo likapotea. Fanyeni mtakavyofanya, mkifufuliwa mtayakuta. Walamma jaa amruna, na ilipokuja amri yetu ya maangamizi, najaina Hudan, tulimuokoa Hudi kama kule Nuhu alivyookolewa. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyofanya. Anakupa kazi, unakwenda kufanya, umekubaliwa, umekataliwa, usishughulike. Yakija maangamizi, wewe utakaa upande watakao okolewa. Kwa hivyo anakupa guarantee, anakupa nafasi. Walamma jaa amruna, bana pale ambapo ilikuja amri yetu ya maangamizi, najaina Hudan, tulimuokoa Hudi, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja naye. Kwa hivyo sasa nayo ni guarantee nyingine hiyo. Ukishamwamini nabii ushakaa upande wa haki na uokozi nao utakukuta. Walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja na yeye tukawaokoa. Hatukumuokoa peke yake, na waliomfuata katika imani tukawaokoa. Haikujali kwamba ni jamaa zake si jamaa zake, muhimu walioamini pamoja naye. Birahmatin minna, kwa rehema itokayo kwetu. Mwenyezi Mungu kwa rehema maalum amewaokoa hao. Angetaka angewaangamiza wote, halafu siku ya kiyama akawafufua akawalipa waliofanya mema mema yao na wabaya mabaya yao. Lazima hapana, hawa tena nawahurumia pia nawaokoa. Birahmatin, kwa rehema minna itoka kwetu. Wanajainahum, na tukawaokoa min adhabin ghalidh, kutokana na adhabu ngumu. Ghalidh, walau kunta faddan ghalidhal qalbi lamfaddu min hawlik, adhabu ngumu. Jahilul kufara wal munafiqina waghluz alaihim, na kuwa mgumu kwao. Wa tilka adu, na hao ndio Adi, kabila la Adi, taifa la Adi, ndio hao habari zao kwa nabii wao Hudi. Jahadu, walikanusha biayati rabbihim, aya za Mola wao, kwa maana ya alama na miujiza, kwa sababu Hudi hakupewa kitabu. Kwa hivyo ayati ni miujiza, alama, ishara. Wa asau rusulahu, na wakaasi mitume yake Mwenyezi Mungu. Ukimwasi mtume mmoja umeasi mitume wote, ni kama mnyororo, ukikatika kikuku kimoja hauwezi kufanya kazi wote. Ndio maana tunasema sisi amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusu la nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatutofautishi baina yote miongoni mwa mitume wote, tunawatia katika imani. Ukiamini malaika uamini wote, sio ukasema Jibril namtaka, Israfili simtaki, Mikaili namtaka, Israeli simtaki, kwa sababu anatoa roho. Uamini wote, na mitume uamini wote, na vitabu uviamini vyote. Hakuna kusema mimi siamini Taurati, siamini Injili. Mwongozo wako bila shaka ni Qur'an, lakini vitabu vyote unaamini. Jahadu biayati rabbihim, walizikanusha aya za Mola wao. Wa asau rusulahu, na wakaasi mitume yake. Wattabau, wakafata kulla jabbarin anid, kila mtemi mwenye inda. Amra kulli, wakafata amri ya kulli jabbarin anid, amri ya kila mtemi mwenye inda, amri ya kila mtemi mwenye inda. Mtu akishakuwa mbabe, akishakuwa na inda, wanamuogopa, amri yake wanaifuata.
Wattabau amra kulli jabbarin anid, wakafata amri ya kila mtemi mwenye inda. Mwenye inda manake anarudia jambo lile lile hata kama mlitaki. Basi wakawafuata watu namna hiyo, ndio viongozi wao, sio Hudi tena. Wautbiu fi hadhihi dunya laana, wakafuatishwa katika dunia hii laana. Wa yauma alqiyamati, na siku ya kiyama vile vile itawajia laana. Wametengwa na rehema za Mwenyezi Mungu hapa duniani na watatengwa na rehema za Mwenyezi Mungu akhera. Ndio laana, kukaa mbali na rehema na huruma za nani? Za Mwenyezi Mungu. Ala ieleweke, inna adan, hakika Adi, kafaru rabbahum, walimkufuru mola wao. Ala ieleweke, bu'dan liadin, utengo kwa Adi, qaumi Hud, ambao ni watu wa nani? Wa Hud, wametengwa na rehema za nani? Za Mwenyezi Mungu. Nazirudia hizi aya za mwisho za conclusion. Wa tilka adun jahadu biayati rabbihim, na hao ndio Adi walizikanusha alama au aya za Mola wao, muujiza mbalimbali. Wa asau rusula, unaokaiasi mitume yake yote hawakuiamini. Wattabau amra kulli jabbarin anid, wakafata amri ya kila mtemi mwenye inda, mtemi mwenye kutumia maguvu na kulirudia rudia jambo ambalo linakera watu, ndio inda. Wautbiu, na wakafuatishwa fi hadhi dunia, katika dunia hii, laanatan, kwa kutengwa na Mwenyezi Mungu na rehema zake, kulaaniwa. Wa yauma alqiyama, na siku ya kiyama watakutana na laana vile vile. Ala ieleweke, inna adan kafaru rabbahum, hakika Adi walikufuru mola wao. Ala ieleweke, bu'dan liadin, utengo kwa kina Adi hao, qaumi Hud, watu wa Hud. Kituo chetu kiko hapo leo, na hapa tumekaa kwenye doto sawa sawa. Mbele unaona inakuja wa ila thamuda akhahum, tulisema kule wa ila adi na khahum Huda, na hapa inakuja yale yale wa ila thamuda akhahum Salih, mambo yale yale, yani walaqad arsalna ila thamuda akhahum Salih, walaqad arsalna ila adin akhahum Huda. Wassalamu alaikum warahmatullahi.